Hivi umegundua sasa hivi kama Jux yuko kimya sana, kama yuko likizo hivi?
Alafu analea analea. Kwani wewe umemfollow?
Ndio, nimemfollow.
Umemfollow? Sasa uone anaposti post au yuko kimya wapi? Maana mimi namuona yuko anaposti, anafanyaje?
Kuposti, yani kila mtu anaposti.
Sasa yani ukimya wake nini?
Ukimya unakumbuka, yani kuna kipindi yani Jux kila sehemu, ukija huku shughuli, ukija huku wimbo, ukija huku Ololufemi, ukija huku sijui nini, si unanielewa?
Aya sasa hivi sikiliza, sikiliza, sikia. Aya sasa nisikilize, nisikilize Medi. Nisikilize. Haya sasa ndo maisha ya Jux. Sawa. Yale tulikuwa tunamuona vile kwa sababu ya zile shughuli, ndoa, sijui nini nini.
Kwa hiyo alikuwa anaendeshwa.
Lakini haya ndo maisha yake tangu zamani. Jux ndo anaishi hivi ambavyo sasa hivi yupo. Au umemsahau baba mdogo?
Sasa game haitaki hivyo sasa.
Au umemsahau Jux?
Ndo sasa yani alibadilika sasa, na yale mabadiliko inabidi aondoke nayo.
Asa sasa sasa ndoa imepita au awe mke mwingine tena? Maana Muislamu.
Hawezi kutengeneza party yoyote sasa kuzindua chochote.
Pati za nini? Sasa si ndio maana tunamwona yuko kimya, labda kuna project ambayo anakuja nayo. Umenifahamu?
Yani kitu ambacho kinatokea ni kwamba mashabiki,
Kwa hiyo unataka kusema kwamba yeye shughuli ndo zinambeba beba kuliko nini?
kwa kifupi ni kwamba shughuli zilimweka kwenye ramani nzuri sana, zilimtambulisha
Kwa hiyo unashauri nini? Afanye tena shughuli? Hivi unajua shughuli zilivyokuwa na gharama.
yani
Alafu kumbuka Jux alikuwa achangishi mchango wowote, ni pesa yake mwenyewe. Wewe baba unataka fanyaje?
hivyo, unajua watu walikuwa wanachangishwa kwenye shughuli pale, watu walikuwa wakienda kwenye shughuli ndo anatoa michango pale pale,
Apate depression au? Ah, subutu, sio kweli. Jux hakuchangisha kitu chochote.
watu walikuwa wanatoa michango pale,
Yaani Jux ni pesa ambazo zimetoka.
zile hela zilikuwa zinatunzwa kwenye shughuli.
Ah, sasa zile sio kuchangisha, zile ni zawadi. Mtu amekuja tu pale, umeitwa unaenda kutoa.
Ndo siku hizi watu ndo wanafanya hivyo, watu maarufu hawatoi kadi, yani watu wenye majina hawatoi kadi eti kwamba changia 70,000, 50,000, si double hivyo.
Sasa kumbuka shughuli okay, sawa, sawa, sikiliza.
No, yani wewe
Sasa shughuli si imeshafanywa, kwa maana kwamba maandalizi kila kitu, wewe unakuja pale kutoa, lakini shughuli imeshafanyika kila kitu.
Jux ameshindwa kufanya mwendelezo wa matukio.
Ah, yaani mwendelezo gani? Yaani mimi nataka kujua wewe unataka nini kwa Jux?
Tunataka matukio juu, yani ngoma baada ya ngoma, tukio baada ya tukio.
Matukio gani? Matukio mimi labda kitu ambacho mimi nakiona kwa Jux, kitu ambacho mimi nimekiona kwa Jux ni kwamba namna staili yake ile ya kwamba akipata tukio fulani kwenye mapenzi anatoa ngoma, umeelewa?
Tusikae mwaka mzima au miezi 6. Mtoto hajafikisha miezi 6 labda tukasema tutamfanyia party. Sasa hivi matukio yameanania hapo tena.
Ehe.
Sasa kashaoa.
Basi sasa hivi labda atoe kwa mtoto, akifika miezi 6 atoe ngoma, akifika mwaka, yani hivyo kwamba asante mwaka umefanya.
Haya. Alivyopata mimba sasa alitoa ngoma.
Ndio.
Alivyozaa alitoa ngoma.
Ndio.
Alivyooa alitoa ngoma.
Eh.
Anavyokuwa mbona hatoi ngoma?
Sasa hiyo sasa ya nini?
Sasa hivi ana miezi mingapi yule mtoto? Mwaka hajafikisha.
Mwaka amefikisha.
Hatuwezi kumtolea ngoma pale.
Hapana. Haiendi hivyo, haiwi hivyo.
Okay fine. Kitu sio naharibu.
Unaharibu Medi, haiwi hivyo.
Yaani nasema hivi. Yaani nisikize vizuri.
Wewe unaharibu.
Hebu nisikilize basi kwanza.
Unaharibu.
Naharibu nini wewe?
Mbona kumpangia Jux?
Mimi simpangii. Tunajaribu kutafuta namna ambavyo angeweza kwenda na trend bila kuwapa watu nafasi. Unajua kitu kimoja ambacho watu hawakijui, unapompa hata kwenye maadui, ukimpa adui nafasi anaingia.
Kwamba Diamond aendelee kuwashika mkono?
Nani? Diamond. Si juzi tu tena kapafanya naye ngoma Ikwechi hapa. Hata miezi miwili haijafika.
Kwamba aendelee kumshika tena mkono. Twende, twende.
Sio kumshika mkono. Ashashikwa mkono tayari. Jux ashajitengenezea njia yake ya kumpitia yule mwanamke wake.
Yes, Jux ana room yake mwenyewe na Jux ana mashabiki zake wenyewe.
Sasa kule anatakiwa apaendeleze, anatakiwa apaendeleze kule.
Ndio sasa hivi watu wanajua kwamba Jux analea.
Mwanaume hawezi kulea wewe, mwanaume alei, mwanaume anatoka anaenda kutafuta tu mahitaji na nini, mwanamke ndo analea nyumbani.
Sasa yani mimi ninachojua kwa sababu Jux ni mtoto wake wa kwanza, sawa? Na yule dada nani anaitwa, naye ni mtoto wake wa kwanza, umeelewa? Kwa hiyo lazima kuna hali fulani hivi wanayo. Jux muda wote yupo karibu na mtoto wake na
Kwani wao ndo watu wa kwanza kupata mtoto wa kwanza.
hapana, so
Washapata, mbona kuna wasanii walipata watoto wa kwanza? Mario ana mtoto wa kwanza. Mbona tunasikia Mombasa anaenda Mombasa anafanya nini huko?
Jux mara ngapi amefanya show? Jux amepata tuzo mara ngapi Nigeria? Eh?
Ndio.
Jux amefanya vitu vingapi? Yaani hizi miezi miwili tu, miezi mingapi wewe ndio unasema kwamba sijui vitu gani?
Sasa mashabiki hawataki kupewa nafasi kama hivyo.
Lazima kila mtu anapumzika, kila mtu anapumzika.
Alo, yani ukimpa,
Hakuna mtu ambaye apumzike. Mashine yenyewe inapumzika. Kila mtu anapumzika Medi.
yani kwenye wasanii kupumzika hakuna, ni kuweka strategy tu ya matukio. Mtu anaweza akarekodi hapa, akakatengeneza vitu vyake vyote, akakaa miezi 4 yupo, lakini matukio yanaondoka yanaenda. Si unanielewa?
Kwa hiyo Jux wewe, okay sawa. Wewe una Jux afanye nini sasa hivi?
Yaani achangamke mapema kabla ule, yani kabla ile trust ya mashabiki haijapotea.
Jux katika kitu ambacho hawezi kukipoteza ni mashabiki.
Awarejeshe kitu.
Jux ana mashabiki wake peke yake.
Hivyo najua kila kukicha wasanii wanazidi kuongezeka na wanazidi kuzaliwa wasanii na
Yaani mashabiki wa Jux, ngoja nikwambie. Sikiliza, hata kama, lakini kitu ambacho Jux anacho, umeelewa? Tofauti labda na wasanii wengine. Jux kitu ambacho anacho na anajivunia nacho mwenyewe, licha mziki wake mwenyewe, kwa sababu wanaofanya si ndio wanafanya Ben Pol pia.
kwamba na muziki wake.
Si ndio RB?
Sasa ule muziki tayari ni kama hauna soko.
Sikiliza, sikiliza.
Anachokifanya Jux sasa hivi ni muziki ambao na competition ni kubwa.
Sikiliza.
Sikiza mangoma kama aliyofanya.
Nisikilize, nisikilize. Jux ana mashabiki zake peke yake. Yaani Jux mashabiki zake wako peke yake. Ashei na mtu yoyote mashabiki wa Jux.
Na ndio maana Jux ana uwezo wa kufanya kitu chochote kwa sababu tayari amejua mashabiki zake yeye hakuna mtu yote ambaye anaweza kuwachukua. Kwa baba, lea mtoto wako, fanya mambo yako, mashabiki wapo.
Lakini naona kama Jux anatizi kitu. Inawezekana kweli alikuwa anajipanga, tusubirie tuone. Leo ni lini?
Leo Jumanne.
Ah, ndo tumeanza hivi sio? Uzito wa penzi lako. Hebu tusikie.
Play.
Rudi kule.
Ah, Jux we.
Hasemwi huyu.
Woohoo!